Ndiyo maana Eucharisti inashikanishwa na imani. There is a connection between Eucharist and faith. Faith. Kwa sababu ikiwa nitawapa mkate huo, hata kesho kutwa nitawapa, na ikiwa nitawapa, basi niaminini na mnitegemee. Na basi wakala, na baada ya kula wakafurahi, wakakula tena, wakaletewa mana, wakala nyama. So ilikuwa mkate na nyama, na najua walifurahi. Lakini kukaakaa pia kiu ikazidi tena, wakampigia Mungu. Musa akaambiwa nini? Enda uliongeleshe jiwe, enda uliongeleshe jiwe. Na sababu nafikiri ya presha ya watu, badala ya kuongelesha jiwe, alienda akazaba jiwe mikwaju mingapi? Na kuna makosa, na hiyo ndiyo makosa ya Musa. Shida ya Musa ilianza hapo, sababu badala ya kuongelesha jiwe, ukisoma kitabu cha Numbers chapter 25 verse 10 inasema Mungu akamwagiza Musa aiongeleshe jiwe. Kwa kuongelesha jiwe, Musa alistahili afanye nini? Akiongea na jiwe litoe maji, watakumbuka creation story, mwanzo, wakati Mungu aliposema wacha kuwe. Na kwa hivyo sasa wakiwa jangwani watajua tena Mungu anaongea na anaanza kuunda upya. Na ni kweli, si sasa anaunda taifa jipya ndio liingie nchi ya ahadi. Musa badala ya kuongelesha akapiga jiwe. Ailisha angepiga mara moja, lakini alipiga mara. Shida ya kupiga mara mbili ni gani? Shida ya kupiga mara mbili ni kwamba ameanza kufundisha kelele mpya. Kelele mpya gani? Angegonga mara moja, angewakumbusha wana wa Israeli Yesu atainuliwa msalabani na kufa mara. Kwa kugonga mara mbili aliashiria ukombozi utapatikana kwa Masia kwenda msalabani mara mbili. So ni nini Musa alifanya? Shida ya Musa ni gani? Total disobedience. Na kwa sababu hiyo, ukiongeza na hii ingine kidogo ya hasira, Mungu ni mwema. Hii ndiyo sababu Musa alionyeshwa tu nchi ya Kanaani, lakini hakuingia. Na unajua Kanaani ilikuwa mahali kama hapa, mahali walipokuwa jangwani ni hapa. Kanaani ni Pilika, ile roundabout ya kwenda Mexico. Na imagine hakuvuka, ni kuona aliona. Kwa sababu gani? Ya kutomtii Mungu. Msifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wakala mana wakashiba, baadaye Mungu akawajalia maji wakanywa, na ndiyo maana siku ya leo masomo yetu yanaongea juu ya mana. Ni nini hii? Ni mkate ulioshuka toka mbinguni. Hii ndiyo sababu sasa somo hilo la ambalo tumesoma siku ya leo, ukamilifu wake ulianza Sunday. Sunday ndio ukamilifu wa hiyo somo ulianza, na majuma mengine manne tutasoma tu John chapter 6. Wana wa Israeli ni akina nani? Ni Sunday. Yesu aliona umati mkubwa wa watu na tunaambiwa akabariki mikate mitano, samaki wawili, na akafanya muujiza wake wa kwanza mkubwa. The greatest miracle kwa crusade zote za Yesu ilikuwa sana watu 5,000 na hao ni wanaume. Ongeza wake wao 5,000, Ongeza watoto, hakuna Myahudi wa mtoto mmoja. Kwa hivyo wana Biblia wanasema approximately 20,000 ndio walilishwa Sunday, na ndio unaona baada ya kulishwa wamekula na imebaki, ndio wameona huyu ndiye mtu anastahili kuwa gavana. Ndio sasa wameanza kumtafuta wamfanye mkubwa. Huyu ndio kiongozi tunataka wa kutengeneza mikate, tukikutana tunakula, tunashiba. Ndio leo sasa Yesu alipojua mawazo yao akaondoka, akaenda mlimani kuomba. Wanataka kumfanya mfalme na anajua ufalme wake si wa hapa. Kwa hivyo akaondokea haya mawazo, akaenda kujificha kwa Mungu. Wajamaa wamemtafuta, na ndio tumesikia wakimuuliza, Rabi, ulikuja lini? Ni ile tu hakuwaambia, ulijuaje? Rabi, ulikuja lini? Naye Yesu akawajibu, amina waambia, hamunitafuti kwa sababu mliona ishara, mnanitafuta kwa sababu mlikula mka
Shiba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini mmekuja misa leo? Kwa nini umekuwa ukiomba na umekuwa ukiombaje? Nataka for the first time, sababu ya public acclamation, nataka ikiwa umekuwa hii wiki umeomba Mungu, tayarisha roho yangu nifike kwako ikiwa safi. Wenye wameomba hivyo hakuna. God is good. Hakuna. Kwa hivyo mmekuja kwa sababu gani? Kwa hivyo hakuna watu tofauti kati ya hawa watu. Ukiangalia vizuri, kwa sababu kumbe wengi wetu maombi yetu, kwa nini tunaenda kanisa, kwa nini tunaenda misa, hata maombi yetu ukichunguza three quarter ni Mungu nibariki kazi yangu, Mungu nipone, Mungu watoto wasome vizuri, Mungu niende safari vizuri, Mungu ni. Kwa hivyo, kwa nini mnamtafuta? Kwa sababu mnataka kula na
Kushiba.
Maombi yetu na hata imani yetu imejengwa kwa mambo ambayo ni ya kuisha. Leo ndio Yesu ametutangazia, amesema nini? Fanyeni bidii. Sasa ndiyo fanyeni bidii, si kujipatia chakula kinachoharibika, bali tujipatie chakula kinachodumu milele. Hiyo ndio ujumbe wa leo. Maombi yetu, sala zetu, tunapokuja kwa misa, wakati mwingi tunatafuta mambo ambayo ya kutusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Hata ukiangalia hata viongozi wenye wanakuja harambee ya kanisa, wanakuja kufanya nini? Si ni kweli? Kwa nini wale ambao wanachanga kwa harambee hawapatiani fadha kwa nyumba alafu wamwambie? Lazima ionekane ndiyo 2007 pia. Are we there? Mambo mengi tunayofanya ni kwa minajili ya sisi binafsi, lakini Yesu leo ametuambia basi tafuteni ambayo haiharibiki. Ni gani haiharibiki? Ni nini hiyo tunastahili kutafuta? Ufalme wa mbingu.